Sitaki shida, nataka Watanzania waishi vizuri. Nisaidieni huko.
Mama mwenye roho ya upendo, mama mwenye nia na uwezo, mama yetu huyu yuko juu. Hey. Mama yetu mwenye msimamo, mfumo dume weka kando, kila Mtanzania yuko huru. Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia, uwezeshaji kiuchumi, Samia anaweza. Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia, uwezeshaji kiuchumi, Samia anaweza. Hebu angalia miundombinu inavyotengenezwa kila kona, mama ameweza. Hebu angalia miundombinu inavyotengenezwa kila kona, mama ameweza. Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia, uwezeshaji kiuchumi, Samia anaweza. Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia, uwezeshaji kiuchumi, Samia anaweza. Mama anaweza.
Suala la uchaguzi wa serikali za mitaa, na hili ni kukumbushana tu kwamba mwezi wa 11 tunakwenda kupiga kura kuchagua viongozi wetu wenye viti wa vitongoji na mitaa na kamati zao. Niwaombe ndugu zangu, nendeni kawekeni watu wenye kupenda maendeleo. Nendeni kawekeni watu watakaokivusha Chama cha Mapinduzi. Kawekeni watu ambao fedha zile zikishushwa huku watazisimamia, watengeneze miradi itakayo waondolea dhiki zenu, na sio watu watakaojinufaisha wao wenyewe. Niwaombe sana ndugu zangu.
Karibu sana kwenye 50-50 na Mama. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman, na hii ni show yetu ya kuendeleza maendeleo ya wanawake, kuhakikisha kwamba wanawake tunafika kwenye 50 kwa 50 katika swala la kushiriki kwenye shughuli za kiuchumi na za kisiasa. Maana za kijamii tuko vizuri, tuliwekwa huko kwenye shughuli za kijamii ambazo nyingi zinakuwa hazina malipo, na matokeo yake tuna lindi kubwa la wanawake ambao wako kwenye umaskini. Sasa safari hii tunahamasisha washiriki kwenye shughuli za kiuchumi na shughuli za kisiasa. Karibu kwenye show. Aaron, kama ulivyomsikia Mheshimiwa Rais anahamasisha wananchi waende wakachague viongozi ambao ni wapenda maendeleo, watakaowaletea maendeleo. Na sisi hapa tunatamani wanawake waingie zaidi, kwa sababu siku zote wanawake wamekuwa wasindikizaji kwenye siasa. Wanawake wengi wao wanakuwaga ni wapiga debe, ni wahamasishaji wa kuwasaidia wanaume waweze kuingia kwenye hizi nafasi. Lakini sisi tunachosema kwamba nchi ni ya kwetu wote, sio ya wanaume peke yao. Kwa hiyo na Mheshimiwa Rais anasema tuende tukachague viongozi ambao wanaweza kutuletea maendeleo. Karibu kwenye show. Yeah.
Wanaweza kutuletea maendeleo.
Wanaweza kutuletea maendeleo. Na
Nani hao?
Wote wananchi.
Ndo nasema hawa ni watu gani wanaweza kuchochea maendeleo?
Mimi nitasema wanawake wako vizuri sana kwenye hilo swala, ni waaminifu. Takwimu zimetuonyesha wanawake walioko kwenye makampuni wameonyesha kwamba uaminifu wao ni mkubwa sana, makampuni yanakuwa, lakini tofauti na wenzetu. Hata tukija kwenye takwimu za ufisadi na wizi wa rasilimali za umma, mara nyingi hukuti wanawake kule. Kwa hiyo tunavyosema kwamba wanawake washiriki kwenye hizi nafasi, kwa sababu tuna uhakika hawa wanawake hata kile kidogo wanachokuaga wanakipata, hata kodi ya meza yenyewe anayoachiwa, bado huyu mama ana akili ya kusave na kuhakikisha kwamba anakaa akiba kake, kwamba mtoto amerudishwa shule, kuna shida yoyote inatokea, yani mama anakuwaga ana akiba. Kwa hiyo hii ni tafsiri kwamba wanawake uwezo tunao, ila tu sasa kuna ile mentality ile, ule mfumo dume, fikra zile za kuaminishwa kwamba wanawake wao kwenye uongozi sio kwao, kwenye masuala ya kiuchumi sio kwao, wao wakaage tu nyumbani wapike na kufulia waume zao. Ndio tumebaki hapo.
Yeah, nafikiri changamoto ni siasa. Uongozi wa siasa Tanzania kidogo uko tofauti sana na uongozi wa vitu vingine. Nafikiri hicho ndio kitu ambacho wanawake wengi wanapata changamoto nayo.
Kwa nini huko tofauti?
Haujanyooka moja kwa moja. Unajua unaweza ukawa director wa benki, unaweza ukawa sijui manager wa wapi kama mwanamke, sijui mkuu wa wapi, mkuu wa shule, mkuu wa wapi. Nyingi zinakuwa ziko straightforward. Hakuna kama unavyosema, hakuna watu ambao nao wana uchu, wana njaa, wanataka sana hizi nafasi za siasa ambao wanakuwataki sana kama vile kwenye siasa. Yaani siasa watu wameichukulia kama ni sehemu rahisi ya kupata mamlaka na nguvu. Kwa hiyo watu wengi sana wanatolea macho hizi nafasi za siasa. Kwa hiyo nafikiri hii vita ndo ambayo
Kwa nini wanawake wasitolee macho? Yaani unasema watu wengi ambao ni wanaume,
yeah, ndo maana nikasema kwa wanawake
sema wanaume wameona kwamba siasa ndio eneo lao, wamedominate kwa sababu siasa ndio njia ya kwenda kwenye serikali.
ndo ni vita. Yeah.
Siasa ndio njia ambayo inawapa nafasi ya kushikilia zile rasilimali za nchi. Tunapozungumzia uchumi wa nchi unashikwa na siasa.
Kuna rasilimali, lakini kuna mamlaka ile nguvu. Kwa sababu kumbuka watu pia ndo wanaenda kushiriki katika kuhakikisha sheria zetu za nchi zinafuatwa na utaratibu wetu wote wa tuseme katiba, mipango, ilani, hizi zote zinafuatwa. Kwa hiyo wao umeona.
Kwa hiyo uchumi na power ndio ziko kwenye siasa.
Sasa maana yake
Sasa kwa nini wanawake hatuko huko? Kwa nini hatutolei macho? Kama hilo eneo la siasa ndio linashika uchumi, ndio linashika mamlaka, madaraka, kwa nini wanawake hatutolei macho hilo eneo? Kwa nini tumebaki tu jikoni huku nyumbani?
kwa sababu of course kuna tumezungumza mambo ya mila, culture muda mrefu sana, kama mila zetu, mfumo dume, sijui nini.
Mfumo dume.
Lakini ukiangalia wanasiasa kwa asilimia kubwa ni wafanyabiashara. Wanasiasa wengi Tanzania ni wafanyabiashara. Sasa unaweza ukaargue ukasema wanawake sio wengi ambao ni wafanyabiashara.
Wanawake sio wafanyabiashara.
Kuna hali fulani ya ushindani, ya vita, ya unajua ile ya kukaza, yani ile tuko pamoja, yani ile kuche kuche, sijui umeelewa ile. Nafikiri hiyo hali ndo wanawake wengi inakuwa kama inawakatisha tamaa. Vile vitisho viwili vitatu, wanawake wanakaa pembeni, akitishiwa huku akiambia maneno haya anakuwa anaanza kuwa mnyonge. Lakini wanaume automatically tumepewa hali ya ubishi kutokana na jinsi tulivyoumbwa, yani ile hali ya vita, sijui umenielewa. Sasa siasa kwa Tanzania ni na vita kali sana. Kwa hiyo issue tu ni kwamba wanawake wanaweza wakaamua kwamba wanaingia vitani kwenye siasa na kusema liwalo na liwe, yani hii mimi ni naingia. Ndio maana nafikiri unaona kabisa, ukiona wanawake ambao waliingia kwenye siasa Tanzania, ukiona kweli wanakuwa walikuwa ni mashoka kweli kweli, kwa sababu ni environment, ni platform ambayo mwanamke wa kawaida ukiingia kikawaida bila kujidhatiti hauwezi kwenda popote.
Kujizatiti vipi jamani? Maana ndio unajua tukishafika hizi nyakati za uchaguzi ndio hata tunaanza kusikia yale mambo mengine, viungo sijui vinatafutwa, sijui kujizatiti vipi.
Kujizatiti ina maana kwamba kukubali hii itakuwa ni vita. Kuna maneno mabaya yataongewa, kuna vitisho vitatolewa, kuna hali ya watu wanatishiwa hadi maisha yao. Sasa hii tunafahamu kabisa kwa wanawake hii inakuwa ina shida zaidi kuliko wanaume.
Kwa hiyo je, ndio maana unaona wanawake wengi wanakataga tamaa kwenye siasa, kwa sababu mimi nishawahi kusikia, nishakwambia kabisa, mtu anakuambia kabisa, mwambie basi sitaki, watu wenyewe wanauana, sijui wanafanyaga nini, mimi sitaki. Kwa sababu unaona kabisa wanawake hali yao ya kuchukua hizi kazi, kuchukua hii hali ya vitisho ya vita ni tofauti na wanaume. Kwa hiyo sasa hapa tunachotaka kuzungumza ni kwamba, unachokisema ni kwamba mazingira yetu Tanzania ya siasa, ambayo nafikiri bunge au hata tume lilizungumzia hicho kitu kwamba mazingira ya siasa yanatakiwa yawe rafiki pia kwa wanawake, kwa maana yake jinsia zote mbili, jinsi zote mbili, kwa sababu kuna sehemu zingine wanawake wanadhalilishwa, umeona, wanafanyiwa ukatili huo labda wa maneno, kwa sababu wanaingia tu kwenye nini, kutaka kugombea siasa. Sasa Tanzania sisi bado hatujafika huko kama wenzetu huko nje ambao platform za siasa ziko fair. Umeona, kama ni maneno kurushiana, wote tunarushiana, wote tuko fair, hamna vile vitisho labda vya ajabu sana kwa sababu wewe ni mwanamke. Yaani vyote vinakuwa ushindani fulani. Lakini sasa hapa Tanzania kuna baadhi ya vitu haviko sawa ambavyo ndio vinavyowatisha wanawake. Wanawake wengi mimi na uhakika wanataka kuingia kwenye siasa, lakini wakianza kuangalia hiyo game ilivyokuwa huko chini huko, wengi wanaanza kuogopa, wanaona sitaki. Kila mtu anatafuta shughuli zake zingine afanye. Kwa hiyo kiukweli ndio maana nasema tena, ndio maana ukiona wanawake wale walioingia kwenye siasa Tanzania, nizungumzia tutazungumzia kina Bibi Titi, sio kina Anna Makinda, nani wote wale walikuwa ni wanawake washoka kweli kweli. Yaani wanapambana, yani unamsimamisha hapa na mwanaume wanapambana. Sasa kuachana na hawa viti maalum, kana kuna vitu vingine viti maalum walioingia wengi wamekuwa ni soft. Umeona? Nilisema wamekuwa soft, yani wamekuwa hawajaingia na ile ushoka ule kwamba you know what, yani
Kwa sababu uliwataja nao waliingia kwenye viti maalum, lakini walionyesha ukakamavu.
sijui umeelewa? Sio wote, nazungumzia kama kina Bibi Titi, kina Anna Makinda. Yani hivi kuna mtu ana adapt, umeona, kwenye mazingira anabadilika, lakini kuna wengine wanashindwa kubadilika. Kwamba sawa tumekupa kiti maalum, si ndio? Lakini ukifika kule basi pambana. Umeona? Lakini sasa na wao lakini sasa wao
Na hiyo ndio ilikuwa lengo la viti maalum, kwamba ukiingia kwa mara ya kwanza, mara ya pili uende ukapambane jimboni kwa kazi, sio uje tena viti maalum miaka mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano.
kwa kazi, umeelewa? Sasa maana yake wao wanachokifanya, kwa sababu kapewa kiti maalum, naye akifika kule naye anajiact maalum.
Anabweteka. Anajiakti maalum.
Umeelewa? Umepewa kiti maalum na wewe unafika kule mimi ni maalum. Sisi umeelewa?
Kwa hiyo mimi ni maalum ndio inakuwaje? Yaani hiyo mimi ni maalum ndio inakuwaje?
Kwa yani unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Yaani hiyo maalum maalum ndio anakaaje yani kimaalum?
Kiti maalum nafikiri hivi vitu wanaviweka vinakuwa kama viti vya ma celebrity. Umeelewa? Vinakuwa kama viti vya, umeona?
Wakati itakiwa vile vya vita.
Ni viti yani pale hapakaliki chini. Moto unawaka.
Kuja hapa, kwa nini tuna hii sheria ya mtoto?
Kwa nini hapa hivi, umeona?
Tunaomba hii sheria ya hii ya nini ndoa ya mtoto ibadilishwe.
Hali ya
Hii sheria ya mirathi ya hapana, hapana aisee, hapana aisee.
umeona hizo wanawake tuingie kote, hata tuingie kwenye imani zote mbili kuhakikisha wanawake wanapata usawa kwa haki zao.
Nasema hapana.
Lakini pia hata hii tunazungumzia ya kisiasa,
Hivi kwa nini hamna huo mtiti kweli kwamba yani
hata hii ya kisiasa tunazungumzia sasa hivi kwamba wanawake kwenye chaguzi wapate ulinzi, wasianze kutishiwa kufanya nini kwa sababu wao ni wanawake, vyote hivyo. Lakini sasa viti maalum ndio kama nilivyokuambia vinakuwa maalum, watu wanakuwa kama celebrity baada ya kuwa watumishi. Sasa mheshimiwa ameongea live hapo kabisa kwamba tuchague watu wanaotaka kutumikia watu, watu wanaotaka maendeleo. Sasa maendeleo ya
Na tunawaona tukiwa kwenye hizi jamii zetu, si ndio jamani? Hawa watu tunawajua kabisa, huyu mtu ni mtu wa maendeleo, huyu hamna kitu, si wanaonekana? Inakuwaje wanachagua watu ambao wanaenda kuwa mzigo kama hivyo? Mtu anaenda kuwa maalum.
nafikiri kuna issue ya kwanza, kwa nini mtu anataka kuwa mbunge au kuwa mtumishi?
Sidhani kama wanaulizwa hilo swali.
Umeona? Sijui umenielewa.
Mimi niliwahi kugombea, sikuulizwa hilo swali.
Sinaona shida ya kwanza hiyo.
Sijaulizwa.
Kwanza, kwa nini wewe unataka, kwa nini unataka kuwa mbunge? Kwa nini unataka kuwa mjumbe? Kwa nini unataka kuwa sijui balozi? Kwa nini? Kuna swali la kwanza, kwa nini? Kwa sababu na hakika wote ambao tunawazungumzia hapa, viti maalum, wengine labda viongozi na mawaziri, ukiwauliza hili swali hawajui. Umeona? Sasa siasa imekuwa kama biashara zingine.
Au maono yako wewe kwenye kizazi hiki, una maono gani kwa ajili ya kizazi chetu?
Kuna kwanza kwa nini? Kuna kwanza kuna kwa nini wewe unataka? Unasikia kwanza kwa nini wewe unataka kuwa mtumishi? Alafu pili, katika utumishi wako una maono gani yako wewe binafsi kuhusu utumishi? Alafu una maono gani kuhusu hawa watu unaotaka kuwatumikia?
Maswali hayo sijui kama Wanaulizwa na sijui kama wakiulizwa wana majibu, kwa sababu actually actions zao zingekuwa zinaongea.
Umeona? Sasa Ndio maana nikasema siasa
Kama unavyosema, mtu ambaye ameenda bungeni kwa ajili ya sauti za wanawake anaona kabisa tuna sheria nyingi kandamizi dhidi ya wanawake.
ni tofauti.
Hiyo katiba ilishafanyiwa marekebisho mara 14 toka tumepata uhuru Tanzania. Yaani tangu Tanzania imeungana na Zanzibar ikawa jamhuri, right?
Yeah.
Ilishafanyiwa marekebisho zaidi ya mara 14. Lakini tuna sheria ambazo bado ni kandamizi na ziko pale, na tuna wanawake zaidi ya 100 wako bungeni.
Viti maalum.
Lakini basi sawa, kwa idadi labda hawajatosha kupiga kura. Mbona hata hatusikii basi hata msisimko?
Hawataki hata kuandamana. Hamna pressure. I mean, ngoja nikwambie, mbona
Hatusikii hata pressure, yani kwamba jamani wanawake wamepambana, wamesema hapana, lazima sheria ya ndoa ibadilishwe.
ngoja nikwambie, yani ni hivi, kiti maalum,
Maalum.
mbunge maalum, hali ya umaalum, hakuna pressure.
Jamani, basi
Sikiza nikwambie, hakuna pressure.
naomba kwa umaalum twende break kwanza.
Break maalum.
Twende break maalum.
Haya bwana.
Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza.
Suala la uchaguzi wa serikali za mitaa, na hili ni kukumbushana tu kwamba mwezi wa 11 tunakwenda kupiga kura kuchagua viongozi wetu wenye viti wa vitongoji na mitaa na kamati zao. Niwaombe ndugu zangu, nendeni kawekeni watu wenye kupenda maendeleo. Nendeni kawekeni watu watakaokivusha Chama cha Mapinduzi. Kawekeni watu ambao fedha zile zikishushwa huku watazisimamia, watengeneze miradi itakayo waondolea dhiki zenu, na sio watu watakaojinufaisha wao wenyewe. Niwaombe sana ndugu zangu.
Karibu, tunaendelea na 50-50 na mama. Anaitwa Joyce Kiria the Superwoman. Hii ni show yetu ya kuhamasisha maendeleo ya wanawake kwenye masuala ya uongozi, siasa, uchumi. Maana kwenye jamii huko tuko vizuri huko. Sasa ni uongozi, siasa na uchumi. Na sasa hivi tunaenda kwenye uchaguzi. Tunatamani kuona idadi ya wanawake kwenye hizi nafasi. Sasa hivi tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Vipi, umeshiriki?
Wamejiandikisha, wanashiriki, kuna hiyo.
Umejiandikisha? Je, unashiriki kugombea nafasi ya mwenyekiti, ya wajumbe vitongoji kama
Yeah. Kama Mheshimiwa Rais alivyosema hapo, jamani, kwamba tuache mambo ya pilau, tuache mambo ya 10,000, 20,000, t-shirt, kofia.
t-shirt 2000 mbili. Hivi ataweza kuacha kweli jamani?
Naweza, kwa sababu fikiria watoto wako, fikiria wajukuu zako. Yaani wewe umeishi kwenye mazingira hayo mabovu, wajukuu zako waje, watoto wako waje, basi at least chagua mtu ambaye atakubadilisheni mazingira yenu.
Mazingira aboreshe hata shule.
Umeona mazingira, hata shule
Unajua shule ndio kuna labda huko kwenye eneo ambalo shule imejengwa, lakini je, mazingira yale ya shule kwamba walimu ni wazuri, watoto wanapata huduma nzuri shuleni.
no. Huduma zile zingine
Waza watoto wako, waza wajukuu wako.
Sasa yeah.
Ndio maana mimi nilisemaga, mimi natamani kiongozi ambaye anataka nimpigie kura aniambie hii shule ambayo anataka kutuletea hapa, kutujengea, watoto wake, anawazia watoto wake yeye kama kiongozi, au yeye anawaza kwamba watoto wake watakuwa wanasoma huko international, Cambridge na vitu vingine, ila watoto wetu sisi ndio watakuja kusoma hapo. Matokeo yake ndio unakuta shule ina mwalimu mmoja au ina walimu wawili. Why? Ni kwa sababu ya mtu ambaye, sio kwamba serikali haina uwezo, ila wale ambao tunawachagua wanajilundikia mali. Na ndio hicho Mheshimiwa Rais anasema msichague watu ambao wataenda kujilundikia wao mali binafsi. Yaani wao wanalundika mali kiasi ambacho anaweza kupeleka mtoto wake nchi yoyote ile kusoma. Lakini watoto wetu sisi ambao tumempigia kura, shule haijawahi kufanyiwa hata marekebisho yoyote.
Sasa nyinyi si mmekubali pilau, mmekubali pilau, mmepewa 10,000, 20,000, 30,000, hamjauliza maswali ambayo nyumbani kwako wewe mwenyewe unakula.
Ambayo umekula, yani
Yaani
ambayo 10,000 unayo anyway.
saa nyingine tunaaktiki kama vile hatuli, tunashindwa kuelewa shida yetu ni nini. Chakula ni kitu gani?
Hatuwaulizi maswali.
Hatuwaulizi maswali, mtu anataka kugombea kwa sababu kaja na gari tu basi, hatujui kama kaja na suti yake, jamaa yule anazo, kwa sababu unajua utakuwa unajua.
Kaja na gari, kaja na suti yake.
Hatuangalii vitu vya muhimu, watoto wetu, wajukuu, lakini mazingira yetu. Unajua maendeleo ni kule kuona mwendelezo wa huduma za kijamii. Kuna hospitali, vituo vya afya, Vituo vya polisi, shule, umeona haya ni maendeleo, of course fursa mbalimbali. Sasa viongozi ambao sasa hivi Samia anawazungumzia Mheshimiwa Rais ni ambao wataendeleza kazi ambayo yeye ameianza, anaendelea kuifanya. Kwa hiyo kwa mfano hii issue ya zahanati, tunafahamu zahanati nyingi amejenga, tunafahamu shule nyingi zinajengwa, umeme, maji vingi vimefika hadi vijijini Tanzania. Lakini sasa ni hizi halmashauri hizi, hawa wakurugenzi, wasaidizi wao wataweza kuvisimamia hivi vitu viendelee kukua, kuwahudumia wananchi, au ndo vile itakuwa
Ndio hiyo kazi ya wananchi sasa.
kwamba sasa tuna hivi vitu lakini baada ya mwezi mmoja miwili hakuna tena, kwa sababu kuna watu baada ya kurepea kutengeneza vitu vinaenda kwenye mifuko ya watu. Kwa hiyo anachokisema Mheshimiwa Rais ni muhimu kwamba tuchague watu ambao kwanza watatuonyesha wana uwezo wa kuendeleza au kuleta maendeleo. Maendeleo ndo kama nimesema, zile huduma za msingi za kibinadamu watu waweze kuzipata, sio kwa umbali, zipatikane kwa ukaribu. Zahanati, shule, sijui maji, umeme, umeona. Kwa hivyo sasa shida inakuja pale ambapo kweli unachagua chama lakini chama kinashindwa kumpitisha mtu sahihi. Kwa hiyo mimi again narudi tena kule kule.
Ndani ya chama hapa amezungumza hivi, ndani ya vyama watu waende wachague watu ambao wataenda kugombea.
Umeona? Si ndio? Si ndio nasema yeah.
Kwa hiyo kwanza chama ndio kinawajibika kuleta mtu, kwa sababu kuna wananchi wao watakapoenda wanaangalia, Chama cha Mapinduzi namchagua, lakini je, chama walifanya mchujo wa kumpitisha mtu sahihi?
Si ndio hicho ndio nataka kusema. Ndio hicho nachokisema sasa. Walimpitisha nani? Sasa huko ndo hizo rushwa zilizokuwa huko, kwamba tuhakikishe. Ndio maana nafikiri hata Mheshimiwa Nchimbi aliongea, katibu mkuu,
Tuleteeni watu ambao wanapenda watu, watakuwa watumishi wa watu, you know.
kwamba sisi kama wana CCM tuchague watu ambao wataenda kufanya nini?
Kuwatumikia watu, sio kujitumikia wao.
Kwa sababu ilani, katiba iko nzuri ya chama, ilani nzuri ya chama. Kwa hiyo kinachoshindikana ni nini?
Lakini utekelezaji,
Ndio utekelezaji na usimamizi. Kwa hiyo sasa hawa wanapita wapi?
wasimamizi ndio changamoto.
Wanapita huku kwenye nani, michakato hiyo ya chama. Kwa hiyo kwa nini tupishe mtu ambaye haeleweki? Lakini kingine pia tuwe na uwezo wa kumuondoa mtu ambaye hafai. Umeona? Kwa hiyo cha msingi sasa tunawajuaje hawa watu? Ndio hiyo kwamba inabidi tukujue wewe kutokana na maisha yako. Tusileteane utani. Kuna mtu ni mfanyabiashara maisha yake yote, hajawahi kuongoza. Anawezaje kuwa mtumishi wa watu? Sijui unanielewa. Yaani wewe maisha yako yote ni mfanyabiashara, umejifungia.
Anawatumikia wanani wajumbe.
Nani? Nisikilize basi.
Hivi unajua wajumbe ndio wanakuaga wanapewa pewa hivyo 2000 2000, sababu wao ndio wanawapitisha.
Najua ndio nasema. Sawa, ndio maana nasemaje? Kuna vitu lazima tuviangalie sisi wenyewe, yani tuache. Of course najua generation nyingi mbele zitabidi zije tubadilike, tufe kama tulivyoongea ili mabadiliko yaje. Lakini tunaweza tukaanza sasa hivi jamani, pilau na 10,000 20,000 havina faida yoyote.
Nafikiri pia umenifanya nione uchaguzi wa vyama pia ule ule unaoteua wajumbe nao ni muhimu sana, kwa sababu wale ambao wanakuwa ni wajumbe wakuja kuchagua viongozi ni watu gani wale?
Zahanati Mimi nilisema wakati ule nikasema kwenye hizi chaguzi tutakuwa tunapoteza muda kama vyama vyenyewe, especially chama chetu cha CCM, hakijahakikisha wanaotoka kule ni watu sahihi
Tokaje?
wa kusimamia na kutekeleza ilani na kusimamia katiba.
Kwa sababu itakuwa kama tunajishuti wenyewe. Sasa unamweka mtu ambaye anaenda kuwavurugia, manake haweki CV ya chama vizuri, asiposimamia utekelezaji, akapeleka kwa maendeleo ya wananchi, akasimamia maendeleo ya wananchi, anakiharibu chama, anaua CV ya chama
Maana yake mimi exactly, umeona? Kwa sababu mimi nakaa na naenda pale nachagua mwana CCM, mimi ni CCM, nachagua mwana CCM, lakini mwana CCM kapitishwa na nani?
na chama.
Sasa hapo ndo chama ndo kinachukua mzigo.
Kwa hiyo asipofanya vizuri chama ndio nanilaumu mimi.
Ni chama, hata sio yeye, kinajulikana ni chama, sio yeye. Kwa hiyo ni mzigo mkubwa sana kwa chama.
Haya, itoshe kusema kwamba wanawake sasa wakati umefika.
Kikweli inabidi kupambana, yani hamna ujanja.
Wanawake,
Kama mnavyopambania watoto, kama mnavyopambania sisi tukiwa matumboni mwenu, mnavyotupambania nyumbani, sijui ada shule, mnaweza kupambana kwenye uongozi.
Kingine wanawake wako hodari kupambania. Hujawahi kukutana wanapigana kwa ajili ya kupigana, kugombania. Wanagombea mume wake. Hivi kwa nini hizo energy tusizihamishe kwenye hizi uongozi, masuala ya kiuchumi? Kama unaweza kweli kwenda kupigana na mwanamke mwenzio eti kakuchukulia bwana.
Okay, labda niseme hivi,
Kumbe uwezo tunao.
labda ni kushift tu.
Uwezo wa kupambana tunao.
Maana kushift kwamba wanatakiwa waone pia kwamba Kazi za siasa pia ni mtaji kama wanaume wanavyoziona.
Actually ni zaidi, ni zaidi, ni zaidi.
Sasa si wanaume wanaona siasa ni mtaji. Kwa hiyo na wao waone.
Mfumo dume umewaandaa wanawake kuona wanaume ndio mtaji, na ndio maana maso zao zote wanaume wanaona siasa ni mtaji na shughuli za kiuchumi ni mtaji.
Na wanaume wanaona siasa ni mtaji.
Sasa sisi wanawake tushifti, badala ya kuwatazama wanaume kama mtaji, tuende kule wanaume wanakotazama. Wao wanaona siasa ni mtaji, wao wanaona shughuli za kiuchumi ni mtaji, na sisi tushifti twende kule, kwa sababu kumbe uwezo tunao.
Yani muende.
Uwezo tunao.
Ndio nafikiri hiyo ndio hii mentality tuzungumzia kwamba ukizaliwa tu sio unaanza kumwangalia mwanaume, angalia na wewe vitu vingine around you.
Haya, nafikiri
Umeona? Tatizo ni kwamba wanawake Tanzania wamejengewa, yani akizaliwa tu kila kitu chochote anamwangalia mwanaume, kila kitu anamwangalia mwanaume.
wamejengwa, Mungu wake ni mwanaume, ambayo sio sawa na sio sahihi.
Si haiko sawa. Kwa hiyo hiyo inatuletea shida.
Yeah.
Inatuletea shida sana.
Haya. Sasa kwa wanawake ambao sisi tuna mradi mzuri sana kwa wale ambao wako tu mitaani. Kuna wanawake ambao hawana kazi, hawana biashara, wako majumbani, aidha wamemaliza shule, hakuna ajira, hakuna kazi. Sisi tuna mradi wetu mzuri sana ambao tunaamini kabisa ni wa kutafutia mtaji. Mtaji bila mkopo, maana kuna wanawake ni hodari kweli kukimbilia mikopo. Wewe hujawahi kufanya biashara, huna experience ya biashara, unaenda kuanzisha biashara kwa hela ya mkopo. Kama utafuti pressure ni nini? Kama utafuti kisukari ni nini? Kwa hiyo sisi tukaona kuna njia ambayo ni smooth, njia sahihi, njia ambayo ni rahisi. Unaenda kufanya kazi kwa nguvu zako, unapata mtaji wako, unaanzisha biashara. Biashara yako ikishaanza kutengemaa, unaenda benki kukopa. Ukikopa benki huwezi kushindwa kurudisha, lakini hii mambo unasikia kuna 10%, kuna nini? Ndio maana watu wengi walishindwa kurudisha hizi fedha za serikali.
Yeah.
Serikali inapambana kweli kuwawezesha wananchi, lakini wananchi ndio hao wanarukia hela bila uzoefu wa biashara. Anaenda kuanzisha kitu ambacho hajawahi kukifanya, hana uzoefu nacho, matokeo yake anaanguka. Akianguka huko anadaiwa hela zenyewe hana, anaanza kuzeeka kabla ya umri wake.
Purukushani. Hata wanaume tena.
Kwa hiyo jamani, wasichana, wadada, wanawake, karibuni Wadada Center. Huu ni mradi mzuri sana wa kuanzia maisha ambao unakupa mtaji bila kukopa, mtaji bila stress, unapata hela zako, unakwenda kuanzisha biashara yako. Mambo yakianza kujipa yenyewe, unaingia kwenye taasisi za mikopo, na ndivyo watu wanavyokuwa kibiashara.
Kubali kuanza chini.
Hilo nalo ni neno.
Watu hawataki kuanza chini.
Watu wanataka kuanzia juu.
Wanataka kuanza juu. Kila sehemu kubali.
Hapana, kinachoanzia juu ni kaburi.
Ndio maana hata uchaguzi wetu umeanzia serikali za mtaa.
Umeona eh? Mwakani ndio tutakuwa na uchaguzi wa urais, si ndio?
Lazima kubali kuanza chini. Lazima ukubali kuanza chini.
Lakini hapa uchaguzi tunaoongelea ni wa kitongoji, yani wa chini kabisa, mabalozi, vitongoji, wajumbe, wale ambao tuko nao, tuko na wananchi.
Maana huku chini ndio nguzo, na hata kwenye maisha maana yake huku mwanzo unapoanza ndio unajijenga, ndio msingi.
Ndio nguzo, msingi. Huwezi kuanza kujenga nyumba kwa kuweka mabati, unaanza na msingi chini.
Ndio maana mnaambia mnyonyeshe watoto
Jamani, mbona
msingi. Sitazungumzia msingi, piga kitu kizito. Ndio maana mnaambia mnyonyeshe watoto at least miaka 2.
Ila tukishanyonyesha miaka 2 na wanaume sasa, tukinyonyesha mnakuwa wapi? Wakati sisi tunanyonyesha watoto miaka 2, nyinyi mnakuwa wapi?
Kwani kunyonyesha na maana yake ndio kae hapo hapo. Unaendelea na shughuli.
Sasa ndio hivyo, maana ukiongea hiyo kauli ni kama tena unawarudisha nyumbani.
Unanyonyesha. Mimi nimezungumzia kwamba msingi wa mtoto anahitaji maziwa ya mama kwa afya, kinga zake, ubongo ili akue vizuri na afya anahitaji. Sasa sisi tunaruka misingi, tunaruka misingi, na hiyo ndio shida.
Lakini nikimtoa kwenye ziwa na baba anamshika.
Tunatakiwa tufuate misingi. Misingi, kanuni za misingi ndio changamoto kwetu.
Wakati ule mtoto ni mdogo anategemea maziwa ya mama yake, nafasi ya baba inakuwa wapi?
Nafasi ya baba lazima naye awepo, kwa sababu pati ya malezi ya mtoto ni baba.
Okay.
Mtoto anahitaji, kwani mtoto anatokea wapi?
Hapo ndio umebalance.
Anatokea kwa mwanamke na mwanaume. Malezi anahitaji mwanamke na mwanaume.
Sasa mila zetu
Hamna mila bwana, mila wapi?
zina okay, mtoto anatoka wapi?
Hamna mila yote. Kwa baba na mama. Hiyo ni mila.
Kwa hiyo hata malezi hapana, huo ni msingi ambao Mungu ameuweka.
Ngoja nikuulize, hiyo ni mila? Sasa
Kwa hiyo hata malezi ni ya mama na baba, baba na mama.
tuache mambo ya kijinga kijinga. Hamna cha mila, hamna cha nini. Hiyo ni sisi, hakuna kitu kama hicho.
Mila rarua rarua.
Mtoto anahitaji baba na mama, azaliwe kwenye malezi anahitaji baba na mama. Maziwa ya mama, baba lazima uwe around kuhakikisha mtoto wako anapata huduma zote ukishirikiana na mkeo. Na hiyo ndo misingi.
Kwa upendo.
Na hiyo ndo misingi. Kwa hiyo tukizungumzia hapa chaguzi, tunaanza na serikali za mitaa, hiyo nayo ni misingi ya kwenda juu.
Mkishirikiana. Mkishirikiana.
Sasa sio mnakurupuka tu mnataka vitu vya juu, chini hamna.
Haya.
Watoto hawapati lishe, mnakurupuka huko juu, mnataka kuwapa vitu vya maana. Afya zero. Haya.
Jamani, mnaotaka kuja kwenye Wadada Center, namba ndio hizo hapo, mmeziona, mwasiliane, mtapewa maelekezo yote.
Maliza.
Karibuni sana na tukutane wiki ijayo kwenye 50 na 50 na Mama, ambayo tunasema ni pass kwa pass. Jamani, tungetamani wanawake tuwaone kwa wingi sana kwenye hizi nafasi za uongozi mwaka huu na mwakani pia. Sisi kama kawaida tunaendelea na 50-50 na Mama mpaka kieleweke. Na imani kuna mbegu tunapanda ambayo itafanya vizuri katika kufikia usawa wa kijinsia.
Vitendo vina sauti.
Vitendo vina sauti. Haya.
Twende 50-50,